Sasa kuwakabidhi hawa wa consultant eneo hili, na baadaye consultant atamkabidhi mkandarasi eneo hili la ujenzi ili kazi ianze rasmi. Na naomba tu niseme kwa faida ya wote, tulisaini mkataba wa ujenzi wiki mbili zilizopita kule Dar es Salaam, na tunashukuru kwamba uongozi wa mkoa pia ulishiriki katika hafla ile, ambako sasa kwa mujibu wa mkataba zoezi hili tunalolifanya linapaswa kufanyika ndani ya siku 14 baada ya mkataba kusainiwa. Na ninashukuru kutaarifu ndugu mgeni rasmi na viongozi kwamba zoezi hili tunalifanya tukiwa ndani ya muda wa mkataba kwa mujibu wa mkataba unavyotaka tutekeleze. Na mkataba huu wa ujenzi utakuwa ni wa miezi 18 kuanzia tarehe 17 mwezi wa 5. Kwa hivi ndani ya miezi 18 tunachotarajia ni kwamba hao wenzetu wao wamekamilisha kazi hii kwa viwango na vinavyotakiwa kwa mujibu wa mkataba ambao wamekwisha saini na serikali. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba sasa kwa ruhusa yako nirudie tena sehemu ya utambulisho ambayo sisi sote hapa tumeongozwa na Profesa Bonaventure Rutinwa ambaye ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayesimamia masuala ya taaluma. Karibu Profesa.
Lakini nitumie fursa hii kuwapa background kidogo. Mradi wa kujenga chuo hiki umeanza siku nyingi. Ni mwaka 2019 ndipo uongozi wa mkoa wa Kagera ulipoamua wakati umefika tunahitaji chuo. Wakaja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukajadiliana. Na sisi tukatuma timu yetu tukatembelea sehemu mbalimbali. Baadaye ndio tukaishia hapa. Kwa hiyo sasa tukakubaliana kwamba kweli kuna umuhimu na sisi kuna umuhimu upande wa kwetu. Lakini likaja swali gumu kuliko yote. Unalipiaje ujenzi wa chuo? Kwa hiyo kama kwa mwaka mmoja miwili tukawa huko tu tunatafuta wapi tutapata nyenzo. Mwaka 2020 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukawa mmojawapo wanufaika wa mradi wa Benki ya Dunia wa dola milioni 450 wa ambao ameuita HIT in Higher Education for Economic Transformation, elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Lakini jinsi mradi ulivyokuwa umepangwa wakati ule, Kagera haikuwepo. Huo ndio kweli wenyewe. Lakini mwaka 2021, 22, Rais Samia Suluhu Hassan akaelekeza mradi ufumuliwe, upangwe upya na ziongezeke sehemu nyingine nchini za kunufaika. Walisema kwamba huu mradi unanufaisha the Eastern Africa, ni Dar es Salaam tu na Morogoro na wapi kama siku zote. Mama Samia akaelekeza Kagera iwemo. Naomba tupige makofi yanayoridhisha. Mama Samia akaelekeza mradi huu utakapofunguliwa na Kagera itengewe hela ya kujenga. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu kiongozi wetu mkuu wa nchi aliamua kwamba tunufaike. Na baada ya maamuzi hayo zikaja shughuli za kiutekelezaji. Nichukue fursa hii kushukuru mkoa. Tulianza michakato ya hati, michakato ya kupima na kadhalika, na kweli tumepata msaada mkubwa kutoka uongozi wa mkoa na halmashauri, na washukuruni sana. Kama ambavyo mmeelezwa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunapanga kuwa hapa ndani ya miezi 18, na tutaanza na masomo ya biashara na uchumi wa kimataifa pamoja na kufundisha digrii zote kuanzia digrii ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tutakuwa na Entrepreneurship Center, kituo cha mafunzo ya ujasiriamali ambacho kitamfundisha yeyote hata kama hajawahi kwenda shule. Kutakuwepo na programu zako. Umemaliza darasa la saba, kutakuwepo na programu zako. Umemaliza form 4, ili watu wajifunze kuendesha shughuli zao. Baada ya hapo tutaongeza masomo kadiri mtakavyokwenda. Itafuata IT, mambo ya tehama, na baadaye masomo mengine yataendelea kiwe chuo kikuu ambacho kina masomo yote kama ambayo tunayofanya. Baada ya kusema hayo, sasa nifanye kitu ambacho nimeombwa kufanya ambacho ni cha kisheria. Sisi tunapaswa kwanza tumkabidhi msimamizi consultant site.
Consultant ndiye anayemkabidhi mjenzi, na baada taratibu zote zinafuata. Kwa hiyo kama yuko tayari, mimi niko tayari. Kabidhiwa kwa msimamizi. Umeipokea?
Nashukuru nimeipokea.
Bahati mbaya mimi ni mwanasheria, hilo ni swala la kisheria. Umeipokea?
Hiyo nimeipokea.
Kuanzia leo utakuwa kazini. Na umeelezwa kwamba tunahitaji umalize muda ndani ya muda gani?
18.
Miezi 18 wanafunzi wetu wawe hapa. Asante sana. Nimemaliza.
Mr. Judge, today is the day for giving the site of University of Dar es Salaam. So make sure that you are going to do the work according to the contract and all the specification and the condition of contract will be followed.
Okay, thanks for the trust. But the contractor of this project, we, China Jiangxi International, during the construction, we will ensure the quality and the progress, and make sure the students will get in within next 18 months without delay.
Asante sana.
Kwa mapenzi makubwa wametoa ekari 315 ili kujenga chuo kikuu. Uzalendo huu ni wa kuigwa, ni ishara kwamba tunatambua umuhimu wa maendeleo, tunathamini maendeleo, na ndiyo sababu kwa moyo mkunjufu tuliona tutoe hili eneo ili tulete maendeleo ya elimu katika mkoa wetu. Lakini pamoja na pongezi kwa Wanaitahwa, nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati na kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka Wanakagera na kutuletea chuo kikuu. Tunamshukuru sana. Wanakagera walikitamani chuo kikuu miaka mingi iliyopita, na Wanakagera wana sifa kubwa ya kujulikana kupenda elimu, kupenda kusoma, na ndio maana wana nickname yao wanaitwa Nshomile. Sisi ni wasomi, tumesoma. Nshomile ni neno la Kihaya, manake tumesoma. Sasa kwa kutuletea chuo kikuu, tunakuahidi, tunatambua kabisa kwamba chuo hiki ni kwa ajili ya Watanzania wote na hata raia wa nchi nyingine, lakini tutatumia fursa hii vizuri kwa sababu chuo kimekuja nyumbani. Tukushukuru wewe Profesa Rutinwa kwa sababu tunatambua kwamba kwa nafasi yako kama naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unayeshughulikia masuala ya taaluma, pamoja na mambo mengine yote, pamoja na maagizo muhimu maalum ya kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na wewe uko mchango wako mkubwa katika kuharakisha na kuhakikisha miradi hii inatokea. Tunakushukuru sana na utufikishie salamu zetu za upendo na shukrani kwa makamu mkuu wa chuo Profesa Anangisye, lakini pia kwa waziri wa elimu Profesa Mkenda. Tunawashukuru sana sana sana. Wanakagera tumefurahi sana, tumefarijika sana, lakini tukaogopa itifaki, lakini leo tulikuwa tumepanga tukutandikie majani ya mgomba utembee chini ya juu ya majani ya mgomba. Umetudhihirishia kwamba umeelewa vizuri tafsiri ya maneno yetu ijuka umuka. Ndugu zangu Wanakagera na profesa, tuseme, nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wetu wa mkoa wa Kagera kusema tumefurahia sana fursa hii na tunashukuru sana kwa sababu tunafahamu manufaa makubwa manne ambayo tutayapata. Kwanza, mradi huu unakwenda kutoa fursa, kuongeza fursa kubwa ya elimu kwa wananchi wa mkoa wa Kagera, haswa vijana wetu hawa. Sasa chuo kikuu kimekuja hapa, tunaamini wengi watapata nafasi, lakini umetubariki sana pale uliposema itakuwepo pia senta ya kutolea mafunzo ya ujasiriamali.
Na hata kama hujamaliza kidato cha sita unaweza kuja na ukapata elimu na ukaweza kwenda kuendesha maisha yako. Tunawapongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ubunifu huo. Lakini tunatambua kwamba mradi huu unakwenda kupanua mji, unakwenda kupendezesha mji. Ni mradi mkubwa na wa kipekee kwa halmashauri yetu ya Bukoba Vijijini. Na ndio maana wana Bukoba Vijijini wako hapa kwa wingi wakifurahia ujaji wa mradi huu, kwa sababu wanajua majengo haya si tu yatatoa fursa ya elimu, lakini yatapendezesha mji wetu huu. Lakini cha tatu, tutakuza uchumi. Maeneo yote yanayozunguka chuo kikuu tunaamini muda mfupi ujao yatakuwa yamejaa. Kila mfanyabiashara, kila mjasiriamali atajaribu kuona fursa ambayo inaweza kumnufaisha kutokana na uwepo wa chuo hiki. Lakini pia tutaongeza social network, social interaction, tutaongeza urafiki, tutapata exposure zaidi kutoka kwa wageni wetu wanaokuja. Kutakuwa na lecturers hapa, kutakuwa na wanafunzi watatuletea maarifa mapya na watachukua maarifa mengine mapya kutoka kwetu. Na who knows, wengine wataoa hapa hapa na wengine wataolewa hapa hapa. Wanafunzi mpo? Wanafunzi oye! Sisi zamani tukiwa watoto kama nyinyi, tukifika kidato cha tano na cha sita tunaanza kuimba, tunasema long run to the hill. Si ndio wazee wenzangu? Long run to the hill, yani safari sasa ni kuelekea chuo kikuu mlimani. Wakati huo chuo kikuu kinachojulikana zaidi kilikuwa kimoja tu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa na bahati nzuri na hapa napo kuna hill hapa. Profesa, pale ni shule ya sekondari kwa uso. Hapo kulia kwangu kuna shule ya sekondari ya Kabale. Huku nyuma yetu kuna shule ya sekondari ya Karabagaine. Kwa hiyo hizi ni kwa uchache tu. Hii peke yake itoshe kukuonyesha tuna wadau kiasi gani ambao wanakisubiri chuo hiki waje kusoma. Kwa hiyo wanafunzi, naomba mweke nia ya kuja hapa. Kila mmoja aseme long run to the hill. Mbona wengine hamjasema? Alafu wengine mnasema to the hill. Profesa atatukamata hapa. Nataka mseme vizuri kwa Kiingereza kizuri kilichonyooka. Long run to the hill. Yeah! Wow, makofi mengi kwenu. Nimesikia kama vile mmetoka Marekani sasa hivi. Niwaombe wanafunzi wangu wazuri, mdhamirie kufika chuo kikuu. Elimu ya kidato cha sita haitoshi, ni sehemu tu ya safari. Lakini elimu ya uhakika zaidi ni mpaka uyaonje madarasa ya chuo hiki kinachokuja kujengwa hapa na vingine vinavyofanania hiki. Kikubwa ni dhamira, ukidhamiria unafika. Kwa upande wa elimu ya sekondari ufaulu wetu umefika 96%. Kwa hiyo hatuoni shida kwamba tutakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi wanaoweza kufika vyuo vikuu. Kwako mkandarasi, tunakukaribisha Kagera, tunaomba uzingatie muda wa kumaliza mkataba. Hello contractor, how are you? Most welcome to Kagera. The consultant has handed to you the site. I'm giving you my telephone number. In case you face any challenges, please don't hesitate to call me direct. Tunataka kusaidia usimamizi wa kimkakati. Profesa amefanya kazi yake, tunashukuru. Contractor amepewa miezi 18. Hatutaki tusikie mkandarasi kakosa kokoto, hiyo tena iwe ni kazi ya Profesa Rutinwa au mratibu. Sijui maji hayatoki iwe tena ni headache ya Profesa Rutinwa. Hapana, hiyo ni headache yetu sisi kujua maji yatapatikana vipi, jiwe gani zuri la kokoto mkandarasi akaonyeshwe, ili mradi ukamilike kwa wakati. Sisi ni timu moja, tuache alama Kagera.
Baada ya hayo machache ni washukuru sana, lakini tunataka na sisi tucheze burudani yetu hapa ya kumpongeza Mama Samia kwa kazi kubwa aliyofanya. Ule wimbo wetu wa Mama Samia kutoka kwa Maua utaimbwa alafu.